Naitwa Halima Faraji, ni afisa wa Bonde la Wami Ruvu kwa ofisi ya Dar es Salaam. Nikisema kwa ofisi ya Dar es Salaam, tuna ofisi kuu tatu ambapo makao makuu ni Morogoro, lakini tuna Dar es Salaam ofisi ndogo pamoja na Dodoma ofisi ndogo. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa tukiwa na afya njema, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kama viongozi waliotangulia walivyosema kwa kuwezesha kuruhusu shughuli hizi za maadhimisho ya siku ya mashujaa kufanyika nchi nzima. Vile vile nishukuru mkoa wa Dar es Salaam kwa kuwezesha pia kuona kwamba kuna umuhimu wa kupanda miti na kuwezesha zoezi hili kufanyika sambamba na halmashauri ya wilaya ya Kinondoni na Ubungo. Sisi kama Bonde la Wami Ruvu, kwanza kabisa tunasimamia rasilimali zote za maji nchini ikiwemo hii mito. Kama mnavyotambua kwamba mto Mpiji ni mto mkubwa kama ulivyosema na unaanzia wilaya ya Kisarawe. Lakini umekuwa na changamoto nyingi zikiwemo za kujaa mchanga pamoja na mto kuhama kuelekea kwenye makazi ya watu. Kwa mujibu wa sheria ya mazingira ya mwaka 2004 inatuelekeza kwamba shughuli zozote za kibinadamu zisifanyike ndani ya mita 60. Lakini sisi binadamu kutokana na shughuli mbalimbali za kimaendeleo na kijamii tumekuwa tukijenga karibu na mito, tukilima na tukifanya shughuli zingine karibu sana na mito. Kwa hiyo tunakuwa hatarini kwenye kupata majanga yakiwemo ya mafuriko. Kwa hivyo kupitia uratibu wa task force ya mkoa inayosimamia shughuli za usafishaji wa mito, huu mto ni miongoni mwa mito 6 ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inasafishwa. Lakini zoezi la kusafisha peke yake tumegundua kwamba halitoshi. Lazima tusafishe na tuhakikishe kwamba kingo zinaimarishwa. Kwa hiyo hizi ni juhudi katika juhudi za kuimarisha kingo, kupanda miti ambayo ni rafiki na mito, rafiki na maji, ili kingo zetu ziendelee kuimarika na kupunguza uwezekano wa kutokea kwa mafuriko na kuathiri wananchi.
Kwa jina naitwa Dr. Elizabeth Mshote, niko ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Siku ya leo tunaadhimisha siku ya mashujaa duniani. Katika mkoa wa Dar es Salaam ni siku ya kipekee ambako tumeitumia kwa ajili ya kuimarisha kingo za mito. Kwanza ni washukuru wadau wote ambao tumeweza kushirikiana nao kwa maana ya kupanda miti katika kingo za mito, lakini pia kwa kushukuru mamlaka zote za usimamizi wa masuala ya mazingira kwa kutuwezesha pia kushiriki nao. Lakini muhimu ambalo tunaliona na ambalo wamelizungumzia viongozi ni kuendelea kuitunza miti hii na kutunza mazingira yaliyopo katika maeneo haya. Umuhimu ambao tunazungumzia, tuna wasafishaji wa mito ambao wanapewa muda maalum wa kufanya kazi. Wastani ni miezi 2 tu. Kwa hiyo zoezi hili linalotekelezeka leo ina maana kwamba wakipanda hii miti wataondoka, lakini watunzaji wakubwa wa mazingira haya ni wananchi ambao wako katika maeneo haya. Kwa hiyo nitoe wito kwa mamlaka zote za serikali pamoja na wadau kuendelea kushirikiana na sisi katika dhana nzima ya kutunza mazingira, lakini pia kukumbuka kurejesha katika mazingira ambayo tunaendelea kuchukua rasilimali.
Kwa majina naitwa Francis Mondi, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mondi Limited ambayo tunahusisha na mambo ya construction. Katika zoezi hili kwa kweli nawashukuru wadau wote ambao wamekusanyika hapa. Na kama mimi anavyosema ni mdau muhimu, ili eneo langu ambalo napewa na bonde mita kadhaa ya kusafisha mtoni. Kwa hiyo nimesafisha na wamekuja wakanikagua wakasema sawa. Kwa hiyo sasa hivi jukumu ambalo tulionalo ni kama kupanda miti. Kupanda miti ambayo iko miti 5,000 pale. Na pia ni mwenyekiti wa kandarasi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakandarasi wenzangu tuko wote, kuna vijana wa Chepe tuko wote kushirikiana kupanda hii miti. Tunasema na sisi kwamba kutokana na slogan ya mkuu wa mkoa ile safisha pendezesha Dar es Salaam, na sisi tunasema tunasafisha mito na kupendezesha mito kwa kupanda miti. Kwa hiyo niwashukuru wadau wote, nafikiri mengi yameshaongelewa. Nawashukuru wadau wa bonde kwa kuweza kutupa vibali na kutusimamia vyema, na task force kupitia kwa mwenyekiti wa task force Dr. Elizabeth kwa kutupa mwongozo mwema. Kwa hiyo tunaomba kwa sababu tuzidi kupewa masomo zaidi, kwa sababu tunavyosafisha humu tunatoa taka ngumu na tope na mchanga. Mchanga ni kama madini ujenzi. Kwa hiyo mnavyoona Dar es Salaam inavyozidi kupendeza, flyover zile za Ubungo, Tanzanite Bridge ni kutokana na mchanga ambao unatoka katika mito. Kwa hiyo tunaomba tushikiane kuipendezesha, kupanda miti. Asanteni sana.
Mimi ni mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayoitwa Mother of Mercy Foundation. Sisi ni wadau muhimu, Tunashiriki katika shughuli hizi za utunzaji wa mazingira. Na katika eneo hili pia tumeweza kuchangia miti. Na sasa hivi nitamke kwamba mbele ya viongozi kwamba tunaomba tukabidhiwe kilomita 4 za upandaji wa miti kando kando ya mto huu. Kilomita 4 ambazo sisi tutapanda miti, lakini pia tutashughulika nazo katika kuhakikisha kwamba hiyo miti inatunzwa.